Ongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipatalo lote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa na.
Wakati wote. Sifa zake zivume, zivume, zivume. Mungu. Jamani, haleluya. Maana fungu linasema changamkeni mkaviinue vichwa, ukombozi wenu umefanya nini? Alafu ikona kumbe wajamaa hii katikati ya wiki walikuwa wanaonekana tu wachache wachache hivi, alafu wanaimba kizaifu zaifu hivi, wengine hawapo hawapo. Kumbe mlikuwa mnasubiri siku ya Sabato ili mtokelezee kwanza kwenye uniform, maana nilizifokea zile sare. Inabidi tuwe na uniform, sio zile zinazoendana, yani ni uniform kabisa. Na watu wamejitahidi ndugu yangu leo kwa kweli, wamejipanga, wameamua liwalo na mkimwona hajavaa msimruhusu kuwafuata kuja hapa. Muwe wakali na nyie, kama yeye hana uniform anakuja kufanya nini huku? Na mkiweka vifungo 6, akiweka vinane unamwambia kaa chini. Kama mliambizana vifungo 6, akiweka vinane kaa wapi? Chini. Bado kidogo na mujitahidi, yani uniform iende mpaka mbali, sare mpaka nywele ziwe sare. Akifunga cha nyuma na mlikuwa mmeambizana kufungia mbele, naambia kaa wapi? Chini, au rudi nyuma ukafungie mbele. Mkiambizana kuraza hivi karihana, jicho moja ndani moja nje, wote muje mmefanya hivyo. Jicho moja ndani moja nje, wote mnakuja hivyo. Ikiwa mnazo nywele wote za kufanya hivyo, mfanye hivyo. Wanawake mnatuharibia sare, mnakuwa sare kwenye magauni kichwani. Sasa kila mmoja vya kwake, ndugu yangu. Mwingine anatangaza twende kilioni, mwingine anasema sina wawazi, lakini yupo wa pembeni. Mmoja akaniambia huo msuko ni hatari au mfungo, ukiona anasema sina wawazi lakini naye wa pembeni. Nimeachika, akifunga kwa mbele, nimeachika lakini nasonga mbele. Sasa na ana mume wake meachika anasonga mbele. Ndipo mnajiuliza sasa anasonga mbele na nani? Kwa hiyo uniform jamani zienee kila sehemu. Tukija kwenye makambi tunakujaga kuwekana sawa, kurekebishana, kuwekana sawa. Ukirudi unakwenda unaishi sawa, mambo yanaenda zaka, matoleo yote mle ndani, kwa mume, kwa mke, watoto, matumizi, mambo yote, safari ya mbinguni kiroho, kiroho. Alafu uje utoke hapa ukaendelee hivyo hivyo. Sasa unabadilika, tunakuita kinyang'amba ama gogogo. Yaani ni kinyang'amba fulani kagogogo kabisa. Utoke hapa, si umeshalainika, nenda ukamwambie Yesu, nibadilishe tu nifanane na wale ambao wanakusubiri wakati unaporudi kuja kwako mara ya ngapi? Kuja kwako mara ya pili.
Ni mshukuru mchungaji wetu wa mtaa kwa utambulisho wake mzuri, ameshatambulisha vizuri kabisa. Mchungaji wa mtaa, Bwana akubariki. Lakini staff yote iliyoko hapa, nikiwaangalia hawa ni watendakazi wenzangu wa makanisa humo, wengine ni wake za wachungaji. Bwana Mama Magoti, hebu nipungie mkono bwana. Yani huyu ni mama mchungaji Magoti, alikuwa rafiki yangu tukiwa huko kaskazini mwa Tanzania, lile jimbo. Alikuwa mkurugenzi wa uwakili na mimi nikiwa mkurugenzi wa uwakili. Kawa jamaa tangu akiwa mtaani, kwenye mtaa wake nilienda kufanya makambi, halafu akaniambia pastor, siku ya kumaliza kambi lazima liishe kwa kishindo. Nikamwambia pastor, kishindo utakitoa wapi? Akasema subiri, inaletwa nyumbu. Wakaenda sijui wapi, wakapiga nyumbu porini, akiwa na kwaya yake hii hapa. Jamani, haleluya! Hao jamaa walinilisha nyumbu hawa. Japo sasa kiukweli unakula tu kwa imani imeletwa na pasta na washiriki wake, lakini ukifikiria sana kwamba alichinjwa chinjwa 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 chinjwaje hivi, kuna nyumbu kweli anaweza akachuchumaa kama ng'ombe umchinje hivi? Kuna mengine tunakulaga kwa imani alafu nakalii na fungu. Biblia inasema kile kiwekwacho mbele yenu siulize ulize kilivyochinjwa. Nasema ndio hii sasa. Aisa, kumbe ni laini bana. Ile tangu ni ile pale sijaila tena. Soft, yani ni laini. Laini. Basi tu huku ndugu yangu tuko da nyumbu ndio hivyo tena. Kiendelea kuwalazimisha sana wao wakuletee nyumbu, utaenda kukuletea mwisho samaki zimo mle baharini ndugu yangu. Mule baharini kuna samaki na kuna wadudu. Mimi natangaza mule kuna samaki na kuna nini? Kuna wadudu wanaitwa samaki lakini sio samaki kabisa. Kuna mmoja nilimkataa, kaambia huyu ni samaki, ana mikia 8. Yaani kila kona ni mkia. Halafu analiwa na binadamu. Unapomula unatafuta nini sasa? Jamani, marafiki zangu ambao wengine wametoka mbali, wamekuja kuabudu pamoja nasi leo, Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Huyu ndiyo Shigela mliyekuwa naye siku zilizopita. Safu ile ya nyuma kabisa kule, safu ya nyuma nina kiongozi wangu ambaye ninamheshimu sana. Unajua mtu akikusimamia katika kazi unamheshimu. Jamani, haleluya. Miaka 10 akiwa katibu wangu wa conference wa jimbo langu, mimi nikiwa mkurugenzi, yeye akiwa katibu mkuu katika jimbo, msimamizi wa mambo yote ya sera na kazi katika jimbo, Pastor Aza Nyamakababi. Jamani, si upunge tu mkono hivi mtu wangu. Hebu simama kidogo. Bado bwana. Hata azeeki, jamani, haleluya. Yaani alikuwa tu hivyo hivyo miaka 10 na sasa hivi na hii miaka 10 kuwa hivyo hivyo tu mtu wa Mungu tena. Yaani hakuna kuchenji, hakuna kuchenji wala nini, 10 tena. 10 tena nimempa. Kuna watu wanasema 10 tena kwa fulani, na mimi nasema, wengine wanasema 10 tena kwa mbunge, mimi nasema 10 tena kwa kiongozi wangu. Jamani, haleluya. Na wengine wote ambao kuna wengine waniambia watakuja kutoka sehemu mbalimbali ya Dai. Nina wateja humu Dar es Salaam pia, huwa nina wateja wengine wamekuja wako kule nje. Jamani, jisikieni tu kwamba siwezi kuwatangaza wote, wengine wako humu humu, mwingine huyu hapo sasa anaanza kucheka kwamba nimuone, nimeshakuona mtu wa Mungu, ubarikiwe. Na mwingine huyu hapo, basi Bwana awabariki sana. Najua wako wengi, nina wateja, huwa nikienda pale Mikocheni nina wateja Mivumoni, nishapiga makambi, shapiga makambi, shapiga makambi. Ukienda Magomeni nina wateja kule Kigamboni, wateja kibao, Kibada na ile yenyewe kabisa kule ndani. Ukirudi humu Dar es Salaam kama ningefungua bucha ningemaliza haraka nyama zangu. Bwana awabariki sana. Niwakaribishe tu katika ibada ya leo tunapomaliza kambi hili. Wasikilizaji wangu pia, wale wateja wangu wa kule uko nasikiliza kule mbali, na ninyi pia ni wateja. Bado ninatambua mlikuwa mnapiga hata simu, wengine wamepiga simu kutoka Kigoma, kutoka Kahama, kutoka Mwanza, wanafuatilia. Kumbe hii mitandao mimi nilikuwa nadhani inazungukia tu mwisho Chalinze Chalinze, Kumbe inaenda mpaka mbali. Nidhani labda inaishiaga Chalinze na yenyewe kama pwani, lakini inaenda mpaka mbali. Mbarikiwe sana wale mnaotufuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Hata kama uko mahali fulani unaweza ukatulia tu ukatufuatilia tena. Juma la makambi mwaka huu katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania na Union ya Kusini, fungu ni hili hili, fungu elekezi, fungu simamizi, fungu msingi ambalo linabeba makambi ya nchi nzima ya Tanzania ni Luka 21 fungu la 28. Anaposema basi fanyeni nini? Basi si tulikubaliana tuwe tunakariri basi. Basi muyaonapo mambo yaanzapo kufanya nini? Fanyeni nini? Fanyeni nini Njiro? Fanyeni nini washiriki? Bunju kwaya fanya nini? Bunju kwaya vijana fanya nini? Halafu mkafanye nini? Mkaviinue vichwa vyenu. Tulizungumzia kwamba sio utembee barabarani umeinua ka kichwa juu juu kama kobogo hivi. Ukiulizwa vipi? Tuliambiwa kwenye makambi ni kuinua vichwa juu juu. Inua kichwa, angalia barabara. Da hii yenye magari mengi. Huku kuna bodaboda, huku kuna bajaji. Na wewe umeangalia juu, umechangamka, utagongwa. Kuchangamka tuliko kuzungumzia hapa na kuinua kichwa juu, ina maana ufahamu wako, uelewa wako, hili paji lako la uso linalotunza uelewa na ufahamu wako sasa unapaswa kuinuliwa juu. Kila mahali unapokaa, kaa mkao wa kutafuta kuelewa zaidi, kuelewa zaidi, kufahamu zaidi, kujua zaidi. Yaani kama ni unabii, ukae mkao wa kujua namna gani siri mbalimbali za mambo matakatifu katika kanisa. Saa hii ni saa ya kuchangamka na kuinua ufahamu wako. Kichwa chako kiwe juu, uelewa wako uwe juu. Kwa maana, kwa nini sasa amesema kwa maana ukombozi wetu umefanya nini? Fanya nini? Tukarudi kwenye historia ya Biblia, tukarudi kitu kinachoitwa biblical background, tukaanza kulitafuta hili fungu liliandikwa na nani? Luka. Liliandikwa wakati gani? Liliandikwa na Luka hapo baada ya kuwa Yesu ameshapaa kwenda mbinguni. Luka hakuwa miongoni mwa wale mitume 12, lakini Luka alikuwa miongoni mwa wafuasi ambaye uandishi unategemea sana uongozi wa Roho Mtakatifu na wale waliokuwepo wakati wa tukio. Lakini tukasema hiki kinachozungumzwa hapa, hiki hapa kilizungumzwa katika juma la mwisho la Yesu. Maisha ya Yesu wakati yako mwisho, yuko kwenye wiki ya mwisho. Ijumaa nakwambia alikuwa ng'ambo. Nilisema Ijumaa alikuwa ng'ambo, akaja Yeriko, anapozungumza na hao kina Zakayo, ilikuwa Ijumaa, jioni ya Ijumaa akaingia Bethania, akalala hapo Bethania kwa Lazaro. Kesho yake Jumapili akaingia Yerusalemu kwa shangwe. Jumatatu akarudi tena akalala Bethania. Jumatatu akalaani ule mtini ukakauka. Akaingia Yerusalemu, akalisafisha hekalu, akawatoa nje wote wale waliokuwa wakini ya kanisa. Katika saa ya mwisho, wakati mambo yanaenda kumalizika, Yesu anataka kumaliza kazi yake. Hawezi kuliacha hekalu na uchafu, hawezi kuliacha hekalu na majizi, hawezi kuliacha hekalu na watu wanaovuruga, lazima asafishe. Haleluya. Jioni Yesu akatoka, karudi tena Bethania, Anapita anaingia katika bustani ya Getsemani, kwenye mlima wa Mizeituni, anaenda Bethania, analala. Kesho yake Jumanne ndipo sasa tukasema Luka, matukio ya siku ya Jumanne yanaandikwa kutoka sura ya 20, yanaanzia sura ya 20. Yanaanzia sura ya 20. Ikabidi sasa tusome kwanza machache, turudi tuiangalie siku ya Jumanne kuanzia asubuhi. Kuanzia asubuhi Yesu alikuwa na shughuli gani siku hiyo? Maana ni juma la mwisho linalobeba sifa ya kanisa la mwisho, sifa ya kanisa la watu wanaomsubiri Yesu anaporudi mara ya pili. Watu wanaomsubiri Yesu anaporudi mara ya pili lazima wafanye kama matukio yale ambayo Yesu aliyafanya katika dakika yake ya mwisho. Kulisafisha hekalu, safisha hekalu. Anza na la kwako. Biblia inasema huu mwili wako ni hekalu. Anza kulisafisha hekalu lako. Ondoa takataka, matawi tawi, mangamungamu, makamasi kamasi. Ondoa mamadiko, ondoa mahovyo hovyo katika mwili wako. Ondoa. Ondoa wazo machafu, mipango michafu, mambo machafu, maneno machafu, machafu, matendo machafu, chafu, chafu, chafu. Toa! Yesu anakuja aisee. Toa. Safisha hekalu lako wewe mwenyewe. Bado unakunywa kama chai ya majani ya chai jaba. Safisha wewe. Tunza hekalu. Bado unakula kona, ukiona hawaoni na hivi wamejisahau, wazee wa kanisa hawaoni, unapiga kakiroba. Maana mahala fulani kaambia kwamba siku hizi kuna washiriki walevi humu ndani ya kanisa, walevi, na wengine wanapiga kwanza kakoki asubuhi ndio anakuja kuimba shule Sabato. Karibia karibia Sabato tamu. Mnaona amechangamka, kumbe amepiga pegi. Inasemekana, sijasema ni wewe, ila inasemekana wamo. Na kama kati ya hao wamo na wewe umo, safisha hekalu. Walaji wa zaka, hilo hekalu liko sawa? Hekalu la mtu anayekula zaka liko sawa? Zaka ni takatifu ya Mungu, wewe unaitafuna na kuikobera kwenye tumbo lako. Unataka Mungu afanye nini? Akuletee kuharisha? Utaitoa zaka yake? Unakula zaka, hekalu lako haliko salama. Nimezungumza sana zaka hapa kwamba ogopa, heshimu, rudisha zaka ya Mungu, rudisha. Na ndio Yesu alianza nayo. Jamani, siku ya Jumanne tulipoanza katika sura ile ya 20 fungu la kwanza, tukaona ya kwamba Yesu akaanza kufundisha. Yesu alianza na kufundisha. Ukiona mambo yanayokuja ni matukio mazito, ni mambo magumu, ili watu wako waje wapite wakiwa salama, fundisha. Nilitumia nguvu nyingi nikisema wazee wangu wa kanisa, wachungaji wenzangu, tufundisheni, tuweni na muda wa kufundisha, turudisheni ratiba zile za mafundisho ya watu wetu wameshalemaa, watu wetu wameshakuwa waraibu, wameshakuwa waraibu wa mambo. Mchana Sabato imekuwa ya mambo mengine, ya kuangalia mipira, tamthilia, kubaki nyumbani, kulala. Turudisheni mafundisho, tujifunze mfano wa Yesu. Yesu alipoona kuna mambo magumu yanakuja kuwakabili watu wake, watu wake wachanga hawa anaoenda kuwaacha, Biblia inasema alikuwa akifundisha hekaluni na kuhubiri. Unafundisha, unahubiri. Na kwenye kwaya nikasema mkikusanyika sio tu kuanza kutiuni kabla ya kutiuni neno. Neno hawajaitika, maana hawa hapa ndio no.
Unaweza ukaangalia tu sura za wasiopenda neno. Hivi unajua, yani mimi siwasi muelewi mlipompa kakacheo ka kwamba ni mkuu wa kiroho kwenye kwaya, unajua simuelewi. Anatuchukulia zaidi ya dakika 30, anazungumza Biblia, Biblia. Si tumekuja kuimba, tumekuja kwenye zoezi la kuimba, sio neno. Ukitaka neno subiri Sabato. Naangalia kwa makini kenye tabia hiyo, shindwa kwa jina la Yesu. Nilisema majamaa yapo hapa, mbona yana mikoti mizuri kabisa na tai pale. Piga Bible kwanza. Na hakikisha umewaungurumia, umekemea penye kukemea, na kemea. Ukikemewa ndio vizuri, unakuja kutuni sasa. Tumekemewa, hata utunge na kawimbo. Tumekemewa, tumekemewa, tumezuiwa wote, tumezuiwa wote, tumekemewa. Jamani, haleluya. Unatunga hata wimbo, tumekemewa, oh, tumezuiwa wote, usengenyaji, oh, utasambaza kwa ya. Msipowakemea usengenyaji utasambaza hiyo kwaya. Kemea mwenye kama mdomo mdomo, kemea. Kuna wanawake wako vizuri hapa. Jamani, mimi nawasifu wanawake, mko vizuri hapa. Pempele pempe talalila mpapa ndangata karakata mpanga. Hako kamdomo tumia kula tu ugali. Wanaweza wakaua kanisa. Sikiza dada, nikwambie ni hivi. Yani hivi mama fulani hivi juzi alivyokuona umevaa zile open shoes, yanakwambia alivyokusema eti miguu yako kama ya bata dada. Hata ukifuatilia hakuna ukweli wowote, nakwambia ukweli wowote. Na nyinyi mnaoambiwago maumbea, huyu akisha kuambia tunamwambia kwamba alisema mama nani? Mama tatu, mama tatu, njoo twende. Wapi? Twende kwa mama tatu sasa hivi. Dada, mimi nilikuwa nakwambia tu. Twende sasa hivi kwa mama tatu. Shika mkono, akirukaruka wewe unatembea kwenda kwa mama tatu. Unamwambia haya mama tatu huyu hapa, anza kueleza. Utaona kanasema sikuwa na maanisha kwamba ni huyu. Sengenyaji, uongo uongo, hekalu gani hilo? Safisha. Akatengeneza kikoto, tengeneza kikoto humo, safisha mwenyewe. Tunataka tumwabudu Mungu kwa sababu Yesu anakuja sasa. Jamani, haleluya. Siku ya Jumanne hekalu limetulia, akafundisha. Tuyarudisheni mafundisho. Na kazia tu hapo, rudisheni mafundisho. Kila sehemu yarudi mafundisho, kwenye familia zetu mafundisho, kila sehemu, idara ya vijana mafundisho, kabla ya kwata injili. Kila sehemu mafundisho, fundisha. Na baada ya kufundisha tu tukasoma siku ile kwamba yakamvamia majamaa. Yaani anaanza tu kufundisha, yakamuuliza swali, ni kwa mamlaka gani unafanya mambo haya? Mtu aliyejaa mafundisho, nakwambia, aliyejaa mafundisho hatikisiki, haogopi, hateteleki, amejaa mafundisho. Amejaa nini? Mafundisho. Yesu akawaangalia. Aliyejaa mafundisho akikuangalia anapata jibu kutoka. Akamwambia, sikilizeni, na mimi nitawauliza swali. Nitawauliza swali. Ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu au kwa mwanadamu? Kwa kuwa mwenyewe hajajaa mafundisho, ambaye hajajaa mafundisho anahitaji mjadala. Akamwambia, jamani, oya, njooni kidogo. Njooni kidogo. Biblia inasema majamaa yakatoka kidogo, akamwambia, subiri hilo swali lako, fanya nini? Subiri kidogo. Akachukuana kwenye kona. Unasemaje hilo? Ile ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu, usiliseme usiseme hivyo. Kwa hiyo tukasemeje? Tuseme hatujui. Watatuponda mawe.
Tuponda mawe wewe, tukisema kwamba ulitoka kwa wanadamu, mawe. Tukisema ulitoka kwa Mungu, jamaa atatuuliza mbona hamkuamini? Wakajadili, wakajadili. Hata waovu huwa wanajadili. Wanakujadili. Kuna waovu kwanza wanaijadili familia yako. Wana vikao na vina mwenyekiti wao. Wanakujadili kila siku. Wakamchukua, wakachukuana, wakarudi wakasema, Bwana mkubwa, hatujui. Na Yesu akamwambia kama ni hivyo na mimi sifanye nini? Wakaishia na hapo hapo. Kwa hiyo sasa tumeendelea hivyo, tukiangalia tukaona Yesu anaingia kwenye mafundisho tena ya kuhusu matoleo, mgogoro wa wafu, tukaangalia mgogoro wa uongozi, tukaangalia migogoro mbalimbali Yesu akashughulika nayo siku hiyo. Sasa tunaingia sura ya 21 leo, tunahitimisha ili twende kwenye hili fungu letu, maana lazima tumewekewa na viongozi wetu, tutahitimishia hapa. Lazima tuhitimishie hapa. Luka 21 fungu la 28 tutahitimishia hapo. Sasa tunaingia sura ya 21, tunasoma fungu la 7. 21 fungu la 7. Ndio maana unaona nimechukua hii Biblia kubwa, maana kuna wakati watu wakiona tu umeweka kompyuta hapa, anasema anasoma nini kwenye kompyuta mle? Anasoma kwenye hii Biblia kubwa. Jamani, haleluya. Fungu la 7 anasema hivi, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Nini ishara? Mambo haya yatakuwa lini na dalili ya kuja kwako? Hapo ndipo, hilo ndio lilikuwa swali la mwanzo wa Yesu wa kusimulia unabii wa wakati wa Yerusalemu na unabii wa wakati wa dalili za kuja kwake na wa mwisho wa dunia. Maana maswali yalikuwa matatu. Tuambie, nini dalili za mambo haya ya kuangushwa kwa Yerusalemu? Halafu dalili za kuja kwako, halafu dalili za mwisho wa dunia. Ndivyo Mathayo anayakatakata vizuri yale, anayapanga vizuri yale maswali. Fungu la 8 Yesu sasa anajibu. Fungu la 8 anaanza majibu, anasema, akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Fungu la 8, ninaomba sasa hapo tutulie kidogo na kutafakari. Jibu la kwanza kabisa la Yesu ni lile la kuwaepusha watu na udanganyifu, na akasema, jamani, angalieni, iwe ni Yerusalemu, iwe ni dalili ya kuja kwa Yesu, iwe ni dalili ya mwisho wa dunia, mtu wa kuogopwa ni mdanganyaji. Udanganyifu utakuwepo mwingi, watu watajitokeza wa kila namna, wakija kwa jina la Yesu, wakija Kristo, ni wahubiri wa mambo ya Yesu, ni wachungaji wa mambo ya Mungu, ni wahubiri wa mambo ya Mungu, watajitokeza. Bunju, naomba unisikie. Sasa ukiwaona wametokea, ndipo ufurahi, uchangamke. Biblia imesema changamka, uinue kichwa chako, maana umeona unabii unatimia. Hawakuanza leo, ni muda mrefu yameanza haya mambo ya kutaja. Watu wanataja Yesu anakuja, wengine wanasema mimi nimeota, wengine wanasema mimi na njozi, wengine wanasema nimeonyeshwa, wengine wanasema mimi nimesoma. Roho ya unabii, nimesoma Biblia. Watu wanatokea wa kila namna, hatuwezi kuwazuia wasitokee. Acha watokee ili unabii uwe kweli. Jamani, haleluya. Ili mambo yawe kweli lazima tokee. Mambo machache hivi hapa ambayo nimeyaweka hapa hivi, ambayo mimi nimeyaona kwa uzoefu wangu wa miaka michache kuwepo kanisani kwangu toka mwaka 1980 83 kawepo humu kanisa la Waadventista wa Sabato nikiwa PF Pathfinder kanisa la Shinyanga mjini. Hapo ndipo nimechezea mimi Pathfinder kuanzia mwaka 83 na 84, tukahama mwaka wa 85 nikaja kucheza Pathfinder Mpanda, tukahamia huko familia, nikawa PF wa Mpanda mpaka mwaka wa 88. Mwaka wa 88 nikaondoka, nikawaacha huko, nikawaacha baadhi ya familia, nikaamua nirudi kuja huku kwa ndugu zake na mama yangu. Nikaja huko kwa wajomba, kwa napambana niweze kwenda shule, pambana labda wajomba wanaweza kanisapoti, nikaenda shule. Nikakaa huko ujombani miaka mitatu hivi, 88, 89 na mwaka 90. Nikaona tena huko nako mielekeo haipo, kwa sababu hata wao wenyewe kumbe hata shule hawakusoma. Hawakusoma hao jamaa, nao wanacheza tu ngoma na mambo mengine ya kufuga ng'ombe na kulima pamba. Basi nikasema aisee, hii nayo ni kitu kingine hiki. Nikarudi tena Mpanda mwaka 90. Rudi tena Mpanda mwaka 90, nikajipanga kwamba sasa ni mimi na Mungu wangu ndio tunaanza shughuli sasa. Nikawe kutafuta fedha ya kuendea shule mimi mwenyewe. Nikaipata wakati fulani, pata pesa kabisa mwaka 91, 91, 92, 92, moja kati ya vijana wenye hela. Hebu sema hela. Vijana wenye hela, chipukizi wadogo wadogo wenye hela. Na mimi ulikuwa unaweza kunihesabu hela, chipukizi na hela. 93 zikapigwa, nikaibiwa zote. Zikaibiwa zote. Maana hapo naziba usije ukaniuliza ziko wapi. Nikaibiwa zote. Tuliibiwa watatu kwa kuaminiana. Tukamwamini jamaa fulani, tukakusanya hela zote tukampatia, maana tulikuwa tunafanya biashara ya nafaka, tunakwenda Sumbawanga vijijini huko tunakusanya maharage na nini, tunajaza roli moja watu watatu, tunalijaza roli hilo, mwingine na gunia 30, mwingine 20, mwingine ngapi, tunajaza Isuzu gunia 70, tunarudi. Baadaye tukajifanya wazembe kwamba awe anaenda mmoja, wengine tunabaki. Mimi nikaenda nikaleta mzigo salama, maana ni msabato. Akaenda jamaa mmoja akaleta mzigo salama. Kumbe kale katatu kanatusubiri kwamba ngoja ije zamu. Kalipozikusanya rundo la hela za huyu na za huyu na za kenyewe, ndipo kalipotokomea. Sijawahi kukaona kwenye macho hivi. Tukawa tunasikia tu kwamba kale kajamaa tumekaona Tunduma, kanafanya biashara Tunduma tu da. Sasa wakati huo ndugu yangu ukisikia Tunduma, yaani kwanza unaanza Tunduma da, Tunduma da. Hujakaa saa mwingine anasema nimekaona Kariakoo Dar es Salaam na sijawahi kufika da. Unakuja unaanzia wapi? Ukija Dar es Salaam moja humu unaanzia kona gani kuulizia kwamba uanzie? Hata ukienda Kariakoo pale unaanzia chini kule au unaanzia juu kupeleleza? Yaani tukabaki tu tukasema okay. Okay. Kisha zidiwa jifanye unajua Kiingereza. Elewa sasa umekwama, nasema okay. Anyway. Siku moja tutamkamata. Mpaka leo. Mwisho nimeshakuwa mchungaji, nakamata nani? Sikiliza, watu walikuwa na mafundisho ndani ya kanisa. Makanisa yalikuwa yanasimikwa kimafundisho. Watu walikuwa na mshikamano. Tuanze kushikamana, turudishe umoja wa kimafundisho ndani ya kanisa na kupendana na kutembeleana. Vinginevyo tutakuwa tuna baada ya mwingine, unakuta kumbe mwenzako amekutana na tujamaa fulani hivi mahali, amepigwa na mafundisho mabovu, wewe huna habari. Ameshageuka, wewe huna habari. Unakuja kukutana naye ameshazamishwa kwenye maovu. Mwaka 90 nakumbuka nikiwa Mpanda, Ulilipuka moto fulani wa ajabu. Unajua kanisa huwa linatengeneza tu slogan fulani. Kakaja ka slogan anasema mkakati wa 90 penya, yani 90 to 95 kulikuwa na ka slogan fulani ka kiutume, moto ukawaka, watu wakasema Yesu anakuja, Yesu. Na unajua tu mkishasema anakuja, wengine mkisemea hapa wameshatangulia, ukisemea hapa wameshafika mbele, wengine wameshaona na tarehe, wengine wameshaona na mwezi. Hatujakaa sawa. Mzee mmoja alikuwa maeneo fulani anaishi hapo, tukasikia anatafuta wateja wa nyumba. Kama kuna mtu anatafuta kununua nyumba. Sasa kwa nini? Yesu anakuja. Yaani masika hii tukilima kiangazi hatutoboi. Bahati mbaya akatafuta wateja, wateja wakakosekana, ila wakapatikana Wasabato, wakapanga humo kwenye nyumba yake. Akamwambia, wewe sasa unataka kufanya nini? Mimi nataka kwenda porini, sisi tunapanga nyumba yako. Akasema pangeni, lakini Yesu akiwa kutiamo msinisingizie, maana na nyinyi mlitakiwa twende wote porini. Kaambia bana, tangulia yako. Jamaa akatangulia, mke naye akakataa. Kumbe wanawake nao wanaweza kuwa na misimamo. Jamani, mbarikiwe. Na nyinyi msio mnasema tu hale. Biblia imesema ukimtii mume wako katika Bwana, kumbe sio katika maovu. Yule mama alikataa bwana. Sema kwa hiyo nyinyi hamwendi? Kata hatuendi. Mimi watoto wanasoma, naenda wapi? We nenda. Tukasema basi. Jamaa akakariri fungu. Ndiyo maana imeandikwa wawili watakuwa nyumba moja, moja atwaliwa. Hivyo ndo anatwaliwa sasa. Akasema twaliwa. Twaliwa bwana. Kama ndio unatwaliwa hivyo hivyo, fanya nini? Twaliwa. Nazungumzia mwaka 90, yale niliyoyaona. Unayoyaona sasa, yani unabii. Lazima wawepo watu ambao watanena maneno ya ajabu ajabu. Ni unabii. Huo ni unabii. Kitabu cha Selected Message, kitabu cha pili, kurasa wa 84, anasema siku zote kumekuwa na watu watakaoweka tarehe. Siku zote kutakuwa na watu watakaoweka tarehe za utimilifu wa unabii ambao bado haujatimia. Hufurahia sana jambo hilo kwa sababu ya kushindwa kwao. Mara kwa mara wakishindwa huleta machafuko na kutokuamini. Wale wataja tarehe wakishashindwa kwenye mambo yao wanasababisha machafuko ndani ya kundi la wachamungu wanaomngoja nani? Yesu. Na anasema shetani huwa anafurahi sana. Dada White katika ujumbe huu anasema mara kwa mara, mara zote watatokea watu wenye kutaja ukomo, wenye kutaja tarehe, wenye kutaja miisho mbalimbali. Hawataacha kuja, watakuja. Kumbe wewe ukiwaona unasema unabii umetimia. Semeni amina. Hata sasa wapo. Nakwambia mwaka 90 watu walichachamaa. Kingine nilichokiona tena ni mwaka 1995 watu walijitokeza, walilipuka watu fulani wakakataa kazi zingine. Nakumbuka jamaa mmoja akauza duka lake, akauza duka lote, akachukua vitabu, akatoweka. Watu wakaanza kujuta. Sasa familia akaiacha na hapo akasema, jamani mimi ndio hivyo, maana naona mke naye ni kama haeleweki hivi. Mimi tayari kabisa kazi nimeshafanya, vitabu nimegawa na yaani mimi ndio naondoka hivyo, naondoka hivyo. Mioto iliwashwa. Nakumbuka moto huo hata mimi uliniwakia, nikasema aisee, kwa hali hii mvua ya masika hatutaipokea, natakiwa tuingie katika kazi. Na ilikuwa aisee, kulikuwa na moto aisee, kulikuwa na moto, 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 moto.
Watu waliwasha moto, sikia joto, unasikia moto fulani, unasema aise, labda mimi nimechelewa. Kutana na wainjilisti wa vitabu wakaona imba, wazembe tupisheni, jeshi songa mbele, wanakanyaga, sema mama mama, kwenye uinjilisti na mimi simo. Ukikutana na hawa wanatangaza, unakutana na hawa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, sasa ni marehemu Robert, nikamwambia mtu wa Mungu, mimi na wewe tunatamani kwenda mbinguni. Sasa unaona kila mtu sasa hivi, yani watu ndugu yangu ni mvua ya masika tu sasa. Yani watu wamechemuka kila kona. Mimi na wewe tunafanya kazi gani? Akasema inabidi tufunge. Tukafunga muda wa siku 21. Funga siku ya 21. Tunaomba, tunaomba. Jioni tunakutana tunakula, asubuhi tumefunga muda wote. Tunaomba kwenye makatani, tunapiga magoti kwenye makatani, tunaomba. Ulikuwa ni moto aisee, moto wa ajabu. Baada ya hapo tukafunga baskeli, funga mabegi, tukaondoka kwenda kuhubiri. Akasema tunaenda kuhubiri, maana hatuwezi tukakaa bila mvua ya masika, hatuwezi tukakaa wengine wanahubiri, twende. Akaniuliza mwenzangu, tunaelekea wapi? Nikamwambia tunaenda kuhubiri tu. Wapi sasa? Maana tulikuwa vijana tu wadogo wadogo, hata hatujaoa fulani tu yale. Vijana wepesi wa pale kanisani. Nani akupe effort? Tai yenyewe huna. Na wakati huo nimesharudi sasa, niko Meatu. Niko Meatu kule. Na kule Meatu kulikuwa na dini kali zilizokomaa. Kulikuwa na watu hata akikuona tu una dalili ya nyama, acha kukuona nayo nyama, akikuona una dalili ya nyama. Yaani matengenezo yalikuwa makali. Tukafanya maombi na rafiki yangu, tukaanza safari, tukivuka mto, tunapiga magoti, tunaomba, tunaambia Mungu masika, tunataka na sisi tuingie kwenye idadi ya wahubiri. Tunaenda tunaomba. Na unajua tunatoka mashariki kuelekea magharibi. Kwa hiyo tunatoka Meatu kuitafuta Maswa hivi. Kwa kabasikeli yako tunatembea, mwisho jua likazama, tumefika sehemu fulani. Mwenzangu ananiuliza sasa jua limezama, tunaelekea wapi? Kaambia ngoja nipeleleze. Maeneo haya kuna ndugu zangu. Unajua hayo maeneo ya wilaya ya Maswa ndugu zangu wengi wametapakaa upande wa mama. Upande wa mama ni ukoo mkubwa sana, umo kwenye milima milima vyote, yani vijiji vyote utaenda rudi hivi mpaka Masano huku kote Suru sijui wapi Mbaragani. Humo pote naweza nikakwambia huku kuna wajomba, huku kuna watu fulani, huku kuna wa aina hii, huku kuna wa aina hii. Nikamwambia sasa kama ni hivyo, ngoja niulize tu. Nikauliza mtu mmoja, unamfahamu fulani fulani? Akasema ile familia ni kubwa sana, lakini nje ya kijiji kwenye vichaka vichaka kule wana mang'ombe sana. Akasema hey, yule ni mama yangu mdogo. Tukaenda pale ili tuombe kambi ya kulala, maana ni wahubiri hatujapata kambi. Na pale ni kwa wapagani. Tukaingia tukalala, tukala tukalala pale. Usiku tukawa na maombi. Tukawa na maombi usiku. Ndipo I say kuna mioto, ila naomba isikutoe kanisani. Unapopata moto fulani, tunza moto wako, washa moto, endelea ukiwa ndani ya kanisa. Sisi tuliwasha moto lakini tumo ndani ya kanisa. Usiku huo nikiwa nimelala nikapata ndoto. Ikaniambia, amka Paulo, kuna mtu huyu hapa. Kabisa nikaona mtu ana silaha ananiambia kwamba bwana, naona wewe unaweza kuongoza hili jeshi, unaweza ukafanya mahubiri, unaweza ukafanya kazi na kukabidhi vitu hivi hapa, ongoza hawa watu. Halafu nikaamka. Nilipoamka nikamwambia Robert, nimeota mtu mmoja ananikabidhi silaha, halafu ananiambia mbele, ongoza hawa watu. Sasa naye ni kama nabii akasema haleluya. Yaani kuna saa nakwambia mambo yalikuwa ya ajabu. Akasema haleluya, tayari tumepata kazi ya kufanya. Huyo ni Mungu amefungua njia. Kwa hiyo amefungua njia. Kwa hiyo huyo anatafsiri, huyo amefanya unabii, huyo anatafsiri. Amefungua njia. Kwa hiyo fumba macho tuombe. Baba, timiza mambo yako. Timiza, kutakapokucha tu apatikane mtu atukabidhi kazi. Sema sasa huyu mtu tunampata wapi? Ilikuwa Jumatano, tukaamka hapo tukapikiwa asubuhi. Sasa mama mdogo akaniuliza, mnaelekea wapi? Nikamwambia maana sasa hata uwezo ukaeleza vizuri kwamba tunakoelekea ni maeneo haya haya tu. Maeneo haya haya tu maeneo. Maana hatuna mwelekeo. Hakuna aliyetuita.
Baadaye nikamwambia sasa Robert, tunaacha mizigo yetu hapa, mabegi mabegi, turudi sasa kule kijijini kwenye center. Twende kabisa mpaka kule kijijini ili jioni kwenye maombi ya Jumatano tukatafute Wasabato huko, angalau tukisali nao hivi tunawacheki kama wana mwelekeo kwamba ndio tulioambiwa na Bwana au. Tukasema sawa. Tukaenda tukauliza, tukakaa kwa mzee wa kanisa, saa ya maombi ikafika. Mzee wa kanisa anashangaa, tunamwambia sisi ni wainjilisti, watu wa Mungu, mnaenda wapi? Tunaenda kuhubiri. Wapi? Popote. Sasa hebu ona mambo ya ajabu. Eti mzee wa kanisa naye akasema haleluya, tuna effort hapa. Kuna jamaa mmoja kila siku anatuchenga chenga tu, ilikuwa tuanze wiki iliyopita chenga. Sasa kumbe Mungu amewaandaa nyinyi ndio mtakuwa wahubiri. Robert akajibu tena haleluya, tayari. Yaani Jumatano tukaenda kwenye maombi, na kwenye maombi mzee wa kanisa akasema kati yenu mlivyojipanga nani mhubiri? Robert akasema mhubiri ni huyu hapa, mimi ni wa somo la afya. Na somo la afya la Robert ni kale ka kitabu kadogo kanaitwa Afya na Raha. Hivi siku hizi tumepotelea wapi tu vitabu tule? Kwako tu vitabu tuzuri sana zamani kanaitwa Afya na nini? Na Raha. Na hapa juu kuna tumtu tunacheka cheka tuna raha yani. Sijui siku hizi kile kitabu sikionioni vizuri humu, lakini kalikuwa Afya na Raha, kana miongozo mingi sana mre ya mambo ya afya. Kalikuwa kazuri, ni karoho ya unabii kale ka kitabu. Alikuwa nako hako jamaa anasema mimi ni mwalimu wa afya. Ulisomea wapi? Kitabu hiki hapa, Afya na Raha. Nataka wote wawe na afya na raha humu. Sasa watu ukiwaambia wote wawe na afya na raha, nani hataki? Na jamaa alipiga wiki tatu. Tukaenda, nikasimama, nikahubiri. Nilipohubiri, kumbe eti imeenda vizuri. Mzee wa kanisa akasimama hapo hapo, tangazo. Jamani, siku ya Sabato tutakuwa tunamalizia michango yetu, Jumapili tunaanza mahubiri. Hawa ndio wahubiri wetu. Hawa ndio wahubiri wetu ambao Mungu ametuletea. Mzee wa kanisa akauliza, mabegi yenu, mizigo yenu iko wapi? Akamwambia tulikuwa tumeipaki tu sehemu, ndo tunaenda kuja sasa rasmi. Ni wageni tukaja rasmi. Mioto hiyo ilipowaka, kuna watu iliwatoa kanisani. Kuna watu saa hiyo hiyo miaka hiyo ya 90, 95 kwenda mpaka 2000, kuna watu iliwatoa kanisani. Baada ya 95 hiyo nikarudi nikaingia kwenye jeshi la wainjilisti wa vitabu. Nikakutana na vijana tena maeneo ya Bariadi, wakasema sikiliza. Sasa hivi kama ni kuoa umechelewa, kwenda shule umechelewa, kila jambo umechelewa, kilichobaki ni Injili. Kwa hiyo hamuoi, hatuna mpango wa kuoa. Kwa nini una mpango wa kuoa? Analo fungu, usifikiri hana fungu. Akasema ole wao wanyonyeshao na wenye mimba, mtoto wa watu kamwekea mimba, akikwama mmekwama wote, bora usioe. Jamani, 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 jamani. Ila sasa mimi kwa kweli nikasema hili mimi nitaoa. Unasemaje? Hili mimi kwa kweli sijalielewa vizuri, na mkakati wa kuoa uko pale pale. Uko pale pale. Akasema tunawaambiaga Paulo naye ni kama hajaelewa vizuri unabii huyu. Ambia na uelewa, lakini si katika kiwango hicho sasa nyinyi. Na tulikuwa tunatembea, tunakesha. Nakumbuka wakati fulani tutembea kwa mguu kutoka Bariadi, tunaitafuta Nguriati, tumejitwisha maboksi ya vitabu, tunaimba usiku, tunaimba. Ilikuwa ni jeshi la baadhi ya watu waliuza vitu vyao, wakauza vitu vyao kwa sababu ya kushindwa tu kuelewa ambavyo Mungu anataka kusema. Ndani ya kipindi hicho ukatokea mlipuko mkubwa wa Reformer Movement. Makanisa ya mengi yalitikiswa, Reformer Movement. Ndipo nilipokutana nao. Kasema nini? Yaani moto ulipowaka sana kanisani, kila mtu anafanya kazi, watu wananunua vitabu wanagawa, watu. Shetani naye akalipua tena, akalipua akachochea wengine. Akasema hawa Hawa wanaokula nyama hawa hawaendi mbinguni, hawafai, jitengeni nao. Tulishangaa na kwambia baba yake na huyu binti ambaye nilimtambulisha juzi hapa, huyo hapa, hebu punga mkono hivi. Siku moja tukavamiwa na majeshi, wametumwa watu wajumbe Mbeya, tu jamaa twingine tumetoka wapi, tuna magombo na kwambia, makabrasha kabrasha, makaratasi ni mengi, lundo la makaratasi. Likavamiwa kanisa hilo la Mwandoya. Na kanisa la Mwandoya wajanja wajanja sasa hapo ni wachache, na tamka ili wanasikia, hata kama ananielewa atasikia, kama alikuwepo anajua. Tulienda kukaa kwa baba yake na huyu binti, tukatoka tukaenda tena kwa jamaa mwingine, akasema kuna wengine wako huku. Tukatoka usiku huo, tulikaa kuchambua vitabu mpaka saa 8 za usiku. Jamaa moja tall na makengeza hivi, nakwambia likiunguruma, lilikuwa linaitwa Julius Nkindiga. Nkindiga. Watu walikuwa akiliona tu wanakimbia. Akasema hatuwezi kukimbia. Baba yake na huyu binti akanitafuta akasema tumeni watu kamleteni Paulo. Yaani tukaenda tukatafuta kajamaa kengine tena nako kalikuwa vizuri, ambako kako vizuri kwenye maandiko, kako vizuri kwenye, tukakusanyika tukawa kama wanne. Tukakaa nao aise. Bandika bandua, bandika hiki unabandika unaweka hiki. Maandiko yalisomwa. Tulipoanza kusoma kwamba kwenye vitabu vile vidogo vidogo, sasa vita kuu, watu walipanda kwenye ngazi, waliposhuka wakaizomea ngazi, watu wote wanaolizomea kanisa, wengine wakatokomea wakaenda gizani. Nikamsonta yule jamaa nikamwambia muda si mrefu utatokomea. Nakwambia mimi mfupi, nikasema kwamba sikiliza, lugha zako zinatakiwa ziwe nzuri. Kaambia kwa hiyo unataka kufanya nini? Kaambia pamoja na urefu wako unataka kufanya nini? Akamwambia tulikuwa vijana. Na kati ya hao wawili walikuwa vijana. Yaani unajua huyu Yesu bwana alishakusanya watu. Humu kumbe tuwege tunaangaliana tu tunasalimiana, Bwana Yesu asifiwe, amina. Lakini ukiwauliza kila mmoja alikotoka. Kamoja kati yetu hapo kalikuwa kapiga ngumi. Na kenyewe akachangii sana kwenye roho ya unabii. Ukauza kwamba mbona uchangie sana roho, subiri hitimisho lao. Yaani maana anasema mimi nasubiri hitimisho. Wakihitimisha vibaya, namna ya kutoka humu ndani. Yalikuwa ni majeshi na vitu vya ajabu. Yakatokea makanisa, washiriki wakawa na megwa. Siku moja tunashangaa ndugu yangu, tuko kwenye mkusanyiko kama hivi, tena kwenye makambi, hatuna habari. Kumbe baadhi ya wazee wa kanisa wameshachukuliwa na mchungaji hajui. Kumbe kuna kanisa huko kanaitwa Mwabusaru, kameshavamiwa na mzee wa kanisa ameshabebwa. Hatuna habari. Kwenye ibada kuu nani mchungaji sana tunapanga na wazee sasa. Kapanga na wazee kwamba leo mzee fulani tasindikiza wahudumu huko. Mzee alipofika huko magoti. Chakuna kile magoti. Tunaombea sadaka magoti. Magoti. Jamaa leo hasikii vizuri leo. Huko mbele leo amezibaje masikio? Yaani kila kitu kinachofanyika huko jamaa yeye anapiga nini? Magoti. Akasema hajaelewa elewa. Haya tutamuuliza kwamba ulipoenda leo kule mimbarani ulizibako masikio au? Hata lile ombi la mwisho la kuhitimisha nasema tusimame tuombe, yeye akapiga magoti. Tulipotoka hapo vipi, kuna ulipata tatizo gani pale mbele? Kila kitu wewe kama magoti tu, sadaka magoti. Jamaa likasema ndivyo inavyotakiwa na roho ya unabii. Kaambia wewe bwana Amos, roho ya unabii ya wapi? Akasema unajua juzi tu walikuja jamaa wamenisomea maandiko selected. Sasa yule jamaa hata kusoma kwenyewe sijui alishiaga la 4 sijui alishia la ngapi, lakini akashangaa eti anakuja leo anakariri na Kiingereza anasema selected message. Na ile Na testimony ya pili, testimony. Nikamwambia Amos, kuna testimony kweli humu kwenye vitabu vya Mama White? Kuna kitu kinaitwa testimony. Testimony. Tukajaribu na yule sasa akawa mbaya kuliko hata wale waliomfanya. Yaani wale waliomhubiri wakawa wako nafuu. Yeye ndiye mbaya sasa. Akaenda ukweni kwake hapa anajaribu kuhubiri kila mtu kila kona. Lakini baadaye tulikuja tukambana kwenye kona. Nikamsomea ile Wagalatia niliyowaambia kwamba unajua kuna wakati ukitaka kumjaza kifua unampeleka Wagalatia 1:6. Nikasema huyu ngoja nimjaze kwanza pumzi. Nikampeleka Wagalatia 1:6, nikamwambia nashangaa kwa kuwa unamwacha haraka hivi Yesu, unaiacha injili ile uliohubiriwa na kugeukia injili ya namna nyingine. Lakini si wewe tu, wapo watu wanaowataabisha wakija wakiwaambia kugeukia injili ya namna nyingine na walaaniwe. Sasa nikamkazia, maana nilikuwa nataka sasa nimpe wepesi wa namna ya kutembea. Nikamwambia sikiliza ndugu, ulikuwa safi ulipokuwa mshiriki, ulikuwa safi. Kuanzia sasa ulipoanza hii injili ulaaniwe. Na nilipoona nikaze zaidi nikaileta kwa Kisukuma, maana alikuwa Msukuma. Unajua kuna maneno kwa Kiswahili yanaonekana kama mepesi, ukilileta kwa lugha yake, kama ni Mpale mletee kwa Kipale. Mama, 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 likazidisha ukakasi. Maana ile ya Kiswahili tulikuwa naona anamwambia ulaaniwe kama unahubiri injili ya namna nyingine. Biblia inasema ulaaniwe na yule aliyekuhubiri alishalaaniwa. Yaani ni hivi, nikamwambia kwa Kisukuma ni hivi, uzumile ulenzumwa ozumwa tuliomba ni izumwa. Jamaa akasema bagatulagwegeko. Nikamwambia gemaga. Jamaa akanitangazia kwamba utapigwa, maana nikamwambia kwa lugha ya Kisukuma izumo ozumile, yani ni neno zito sana. Aliwahi kuondolewa nguo na mama yake, yani aliyelaaniwa kwa kuvuliwa nguo na mama yake, hozumwa. Nikamwambia hili neno kwa Kisukuma ulenzumwa ozumwa ozumile. Jamaa akasema siku nyingine naweza nikakupiga wewe. Kwa kuwa ni kwenye wengi, basi nikaona nafunga vitabu vyake kwenye basikeli. Akaondoka sema hata hivyo nyinyi ni watu wa Babeli tu Babeli. Nataka nikwambie shetani anashughulika na hili kanisa kutaka kulikoroga. Ya mwisho, changamkeni, amkeni, usikorogwe na mtu tu fulani amekula kaugali hapa na maharage matatu. Hili ni kanisa la Mungu aliye hai. Haleluya. Wakati fulani tena hivi mwaka 2000 bwana, nikiwa sasa mwinjilisti, hapo ni mwinjilisti wa vitabu, hapo ni mwinjilisti mlei, maana mwaka 95, 98 nikaenda nikafanya kozi ya unentered area, tukafanyia pale Tabora tukiwa na mkurugenzi wa division na wa union, wakaja pale wakatunoa vijana, tukachaguliwa kutoka conference mbalimbali. Kutoka South Nyanza tuliletwa vijana wanne, wengine walitoka Mbeya, wengine conference hiyo iliyokuwa Morogoro hapo tulikutanishwa, wengine walitoka huku NTC, wengine Mara, tukakutanishiwa pale Tabora, tukapigwa kozi ya kwenda katika maeneo mapya unentered area, tukasuguliwa. Wakati huo ndio mianzo ya kustawi kwa Global Mission hii iliyoko sasa hivi. Baada ya hapo tukaagwa kwa kuwashiwa mishumaa, tukaombewa maombi mazito sana, zito kabisa kabisa. Nakumbuka president wa union ndiye alikuja kuomba hayo maombi, Pastor Ramek Mwamkonda wakati huo. Nakumbuka aliomba ombi hilo mpaka tukasema aisee, hivi tunasalimika kweli? Huku umeshikilia mshumaa. Naambia huo mshumaa utawaka injili huko unakokwenda, hakuna kurudi. Tutawapeleka maeneo mapya. Labda kama utarudi, rudi ukiwa kwenye jeneza. Sema aisee, leo tumeagwa katika viwango. Na kweli tuliporudi tu ni kupokea mabarua yanatoka conference na kuambiwa aga nyumbani, unaenda. Mimi nikapelekwa huko Shinyanga Vijijini huku ndani, Tinde huku, naingia ndani kuna sehemu kanaitwa Bukene, Bukene hivi hapo ndani. Nikaenda kuchomekwa hapo vijiji kama 7, hakuna msabato. Ambia tafuta msabato hapa mpaka apatikane wa kwanza. Nikaenda hapo, wengine akapelekwa, mwingine akapelekwa Utaturuni, mwingine akapelekwa huko ndani, pelekwa. Kila mmoja tukapangwa kwenye kona zake kwa ajili ya kwenda kufungua kazi. Moto ulikuwa mkubwa. Sasa nikashangaa katika moto huo nao ulikuwa ni moto mzuri kwa ajili ya Injili. Nikashangaa mambo fulani yanageuka. Ilipofika mwaka 99, kama unakumbuka, ndipo kulikuwa na katika taifa letu la Tanzania msiba wa baba wa taifa. Mambo yakageuka. Kwenye semina Handeni Misima huko Masaini, walei wote Tanzania nzima tukakusanywa, tukaingizwa huko porini. Tukakaa kama wiki 3 tunahubiri Masaini. Tulipotoka kumwagika kurudi, watu wakabadilika. Wengine wanasema mwaka 2000 kompyuta zinazimika aise. Jamani tayari, jamani wenye mashamba makubwa uza, kuisha habari, kazi imeshaisha hapa. Jamani watu wakarudi wanasema hey, nayaona magorofa haya ni hasara kubwa sana. Mwaka 2000 tunamaliza miaka 6000. Tunapoimaliza miaka 6000, tunapouanza ule mwaka ni mwaka wa mbinguni, tunaianza miaka 1000 ya milenia. Watu, jamaa mmoja alikuwa anahubiri mpaka akitembea, nakumbuka anasema milenia, hatua hatua hatua, milenia, hatua mbinguni, haleluya. Watu nakwambia, kumbe nao ni kuwashia moto tu. Watu mioyo namna hii. Ukimuuliza vipi? Ni 2000 tu, milenia tayari ni mbinguni. Roho ya nabii inasemaje huku kwenye Ufunuo? Miaka 1000 mbinguni, si ndio hiyo sasa? 6000 huku, 1000 mbinguni. Watu nakwambia mioto ikawaka, kompyuta zitazimika, zitasoma zilo zilo, ulimwengu utapoteza dira, na mnyama hapo hapo ataongea. Sasa mnyama naye haongei sasa. Nikwambie mwaka 1999 mwezi wa 12 tarehe 31 watu hawakulala. Maana waliambiwa kwamba unaweza ukalala ukapitiliza. Yaani unaweza ukalala moja kwa moja hivyo. Kwa hiyo watu walikaa macho. Ni kukaa macho, yani watu walikaa macho kusubiri matukio. Kwamba unaweza ukaona na wanaangalia mashariki. Maana maandiko yanasema kaona kawingu kadogo mashariki. Wanaangalia mashariki, mashariki. Namna hiyo lazima uwe na vituko. Mara kanyota pia anasema tayari tayari. Ah, bado. Bado kumbe bado. Una vituko. Mara fisi ya unguru anasema labda fisi wamemwona Yesu tayari. Sisi hatujamuona tu. Nakwambia ni usiku wa vituko, wa vituko. Wakati mimi niko kwenye kituo cha Global Mission huko ndani ninakosema, nina kakundi ka watu ambao nimehubiri kama watu 70 wameshabatizwa. Nina kundi nasema hawa watu ni washitue kwamba Yesu anakuja, nifanyeje? Jamani, tulikaa usiku huo, nina cheki, nina vijana wangu watatu hivi wainjilisti ambao ninawanoa kwenye uinjilisti. Kakaa kwenye kajumba, hata mke hakujua. Maana nilikuwa hapo sasa ndio niko kiongozi wa wote walioko hapo. Nikiwasha moto nikalipuka, nikilia wamelia wote, nikianguka wameporomoka wote. Moja mwezi wa kwanza mwaka 2000 kimya. Nasema labda kwenye saa tano, saa tano hivi. Saa tano. Kimya. Na inabidi tule sasa kwanza. Mama pika ugali kwanza ili hata akija tunaenda tunakaa nafuu fulani hivi. Kula ugali kwanza. Ugali utumisha ula hakuna kitu. Jioni hakuna kitu. Kesho tarehe 2 hamna kitu. Yaani hao jamaa. Sasa watu wanapotangaziwa mambo ya namna hiyo, hebu fikiria mtu aliyekuwa ameuza shamba, mtu aliyekuwa ameacha duka lake, anakata tamaa na asi. Kuna jamaa mmoja ambaye nilikuwa namfahamu hapo Shinyanga, nimekuja kuwauliza juzi kwamba hivi fulani alienda wapi? Akasema oho, aliasi, alishagaasi. Yule aliyekuwa amechemka kabisa akaacha kila kitu, alishaasi, akaacha mke na watoto, akaenda kwanza akatafuta machimboni, akaoa mke mwingine, akaona na Yesu mwenyewe hana hajagi, ngoja tuoe kwanza tujiolee. Akaacha mke huku na watoto, akaoa mke mwingine, kaacha na kusali.
Ndio maana Mama White anasema shetani anashangilia, anafurahi anapoona watu wamechemka, watu wanajisukuma, watu wanasonga katika mambo ya kidanganyifu, wanatamka yale ambayo Biblia haijatamka, roho ya unabii inatamka, wewe unatamka tarehe, usitamke. Na ukimwona anayetamka unabii unatimia, huyo ndio unabii wako. Baada ya hapo tena milipuko imekuja ikalipuka tena miaka ya kwanza sasa 2000 hapo, mwaka wa 2000 kuja mpaka 2005 kulikuwa na matukio hapo katikati. Lakini mimi naliona kanisa lilikuwa likijipanga. Wakati wa mimi sasa ninaenda shule, naona kanisa lilikuwa linajipanga, idara zikaanza kupangwa na kurudi katika kazi, watu wakaanza kujipanga, mishtuko yameanza kuisha, wanajipanga. Nikafanya kazi ya uinjilisti wa vitabu mwaka 2001, 2002, 2002 nikaletwa mpaka kwenye kozi ya uandishi wa vitabu. Waandishi wa vitabu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, waanzishi wa hiyo tahawa, kama bado wanacho leo daftari la kwanza, na mimi nipo, nikatumwa na Sauzi Nyanza, tukaja kufanyia hiyo nani Morogoro hapo, mafunzo hayo ya uandishi wa vitabu wa kanisa la Waadventista wa Sabato tulifanyia Morogoro hapo. Kanisa likawa linajipanga, watu wanapangwa, lakini kulikuwa na matukio ya ndani yake. Kama unakumbuka tukio baya ambalo liliathiri kanisa na hasa upande wetu huo. Ambia Paulo, wewe tumekuwa tunajifunza na wewe unabii sana. Unajua nilikuwa nakupenda. Nilikupenda kabisa mahubiri yako na namna ulivyo. Nimekuja tu kukutahadharisha. Unaona kiatu changu hiki, kiatu fulani kina chuma huku mbele. Buti. Ameenda kwenye mtumba akatafuta buti fulani ina chuma kwa mbele. Nikamwambia naiona ina chuma mbele. Ni kwa ajili ya kuendea porini. Wakati umefika tuwe na viatu ambavyo ukishituliwa kukimbia kwenda porini uwe na kiatu kitakachostahimili. Nikamwambia ndiko umefika mtu wa Mungu. Alafu akaniambia unaona hii suti yangu? Alikuwa ameshona suti fulani imekaa kama kaunda hivi, lakini sio ya kitambaa cha kawaida hivi vitambaa, sio kitambaa cha kawaida. Alienda kwenye pata jola fulani zito ambalo sijui wazungu walikuwa wanalitumia kwa kitu gani, likimprini fulani, kimprini fulani kama turubai zito, kama turubai hivi zito kabisa, yale maturubai ya kijeshi yale zito. Yule jamaa akalinunua. Alipolinunua akaenda kwa fundi, akawa anatembea nao kwenda kwa fundi kwamba fundi, unaweza hii kitu ukaikata ukanitengenezea suruali kutoka kwenye hili turubai hili, yani ukanitengenezea suruali. Akapata fundi mmoja aliyekuwa na cherehani nzito, cherehani chache. Kumbe cherehani hizi zingine haziwezi kushona hilo. Kuna cherehani za zamani zinaitwa singa, ambayo ikilia inaweza ngata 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 ngata. Ile ndiyo inashonaga maturubai. Akaenda kwa kafundi kamoja akamwambia lete hii, mimi nashonaga kava ngozi nini, ila hela itakuwa kidogo kulingana na jola lako zito hela. Jamaa akasema mimi hela na mimi hela sina shida nazo, maana muda si mrefu tunaziacha. Huyo jamaa amekuja kunitembelea nyumbani kwangu na mke wangu anamfahamu vizuri huyo kijana. Amekuja kututembelea, anambia Paulo, Paulo, anza kujiandaa. Sasa na mimi nikacheka, afu nikamuuliza kwamba mko wangapi ambao mmeshona mmezibahatisha hizi? Maana na zenyewe ni za pekee. Mko wangapi? Akasema yani nadhani Kahama yote tuko hawa. Na yenyewe tulibahatisha. Sasa kama nyinyi mlibahatisha ili turubai kulishona, sisi sasa na wanawake hawa siketi za haya maturubai wataziweza? Uone jinsi Mungu anavyotembea na kanisa lake, lakini shetani anashambulia, analipua. Na kale kajamaa kalikuwa kazuri, kalikuwa kana uwezo mkubwa, kalikuwa na uwezo mkubwa wa lugha ya Kiingereza ise, kalikuwa na vitabu na kwambia selected message, bado wengine hatuna, kenyewe kanazo last day events kalikuwa nazo. Nilikuwa nakatamani kana mavitabu, na ndio maana nikafanya kawe karafiki kangu ka karibu. Kalikuwa na mavitabu ambayo sisi wengine hatuna. Kwani kila mtu ilikuwa unaipata selected message, unaipata wapi? Ilikuwa za wachache, wazee wazee, sijui Kenya kalinyakua kwa mzee gani, sielewi. Maana sio kazi.
Tukitafuta selected message inabidi tuende kwa kenyewe kwamba bana ile selected sasa lete ya gamba gumu ngongo. Yaani zilikuwa zinakuja tu chache sijui wapi. Kameshona suti ya kuendea porini. Kakasema mimi niko tayari saa yoyote. Nikakambia mtu wa Mungu, si uoe kwanza uharakishe kabla Yesu ajaja. Kakasema siwezi kuoa. Unaweza ukakuta na machi na umevalishwa suti zingine. Nimeshachelewa. Ulikuwa ni mwaka 2000, hamna, 2001, hamna, 2002, hamna. Nimekuja mwaka wa 2006, jamaa alishaoa. Nikamuuliza kulikoni? Akasema unajua kuna vipindi, kuna vimbunga huwa vinapita. Kile nacho kilikuwa ni kimbunga. Kaambia kimbunga sasa, wale uliowashonesha maturubai vipi sasa? Akasema tulitawanyika tu, mimi mwenyewe nirudi zangu huyo, nikatawanyika nikaenda. Baadaye bana nikaona ule ujumbe wako Paulo ulikuwa wa ukweli kwamba katika harakati za kumsubiri unaoa haraka haraka. Ndio nikaoa huyu dada vipi? Alafu kaka anapenda utani, alafu kaka niuliza eti vipi? Kulingana na macho yako nilikosea au? Eti unamuonaje? Anaendana, analipa. Nikamwambia ndugu yangu, kila mmoja na macho, ikiwa kalipa kwenye macho yako, analipa kwako, maana na mimi ninaye anayelipa kwangu. Jamani, haleluya. Jamaa amekaa sasa hivi sijui ana watoto wengi tu wa kutosha, kama sio watatu wangapi hivi. Shabaki tu tunawasiliana, bwana vipi? Anasema chana nayo yale mambo bwana. Ila bwana nakufuatilia sana kwenye mahubiri yako, fuatilia sana. Kwa hiyo kila wakati Mama White anasema kutakuwepo na wakati, usitishwe. Kutakuwepo na watu watakaosimama wanasema mara kanisa limeanguka, mara limebomoka, mara limeibiwa, mara limeuzwa, mara limekosea, mara mwaka 2031 Yesu anakuja. Tafadhali usitishwe. Nikiwa nimeshaingia na uchungaji sasa mwaka 2006, 2005 mpaka 2000 na matukio magumu mazito. Hapo ndipo kulikuwa na wasi wa spidi wakubwa wakubwa. Nilikuwa nawaambia wajamaa kwamba watu walikuwa na asi wakubwa wale wenye uwezo. Tukashangaa jamaa mmoja anaitwa Oro Meshak Oruochinyagori. Nini? Treni imetema njia. Ameacha njia yule jamaa. Wale tulikuwa tunamfahamu, mimi nilikuwa namfahamu physically hivi. Nimewahi kukaa kumsikiliza, unaachama. Yaani akihubiri unashindwa hata kukapua macho. Yaani hata yule jamaa alikuwa anahubiri aisee. Kuna watu wamepewa. Nakumbuka hotuba yake moja akiwa kwenye effort Mabatini pale Mwanza, aliposimama jamaa limepanda hewani, black, liko vizuri. Tangazo, wenye picha piga, unaenda kujisaidia kajisaidie, unayetaka kufanya chochote fanya, maana baada ya hapa hutafanya chochote. Mimi nikamwangalia nikasema, aisee, watu Mungu ana vifaa, hiki kifaa hiki. Na unajua ni kweli, baada ya hapo wenye kukimbia kujisaidia haraka, wenye kufanya, yani kama unabadilisha mtoto, badilisha mtoto, mchukue kwa wifi yako, kaa naye. Jamaa alipokanyaga injili shinikizo akapachika, alipotuinua wote hivi, yani unakuja tu kushtukia, anasema kwamba jamani, wangapi sasa wanataka kumwamini Yesu? Anasema ukiangalia hivi ni zaidi ya masaa mawili ulikuwa umeshindwa hata kupumua. Yaani umetoa macho hivi hata kupumua una Tukaambiwa kwamba jamaa limeasi. Ulino, na hapo nimeshaingia uchungaji sasa. Nikasema mama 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 mama.
Hatujakaa sawa, likaingia pale Kigoma, ile niliwasimulia, likaja likaipasua kanisa kubwa Kigoma pale katikati, pwa, likachukua nusu nusu, na hakuna wakubisha. Chungaji wapo, vimba na theolojia yako, limeshapasua, likaenda likapasua kanisa lingine, kanisa lingine likafungwa. Hatujakaa sawa tena, tukasikia kwamba kuna dokta mwingine tena kule Arusha, dokta mwingine tena kule Arusha, mwana theolojia aliyesoma mamiaka Filipino, dokta mzima, naye anahubiri uwili. Ameanzisha kanisa la ungapi? Sisi tunasema utatu mtakatifu. Jamaa yeye akaja anasema wili wili mtakatifu, wili wili mtakatifu. Hatujakaa sawa. Kuna watu Dar es Salaam wameandamana sijui kutoka wapi, wana Biblia wako kiwanja cha ndege. Nyinyi si ndio mlikuwa mnakaa humu humu? Nyinyi si ndio mlikuwa mnakaa humu humu Dar es Salaam jamani? Wako kiwanja cha ndege, wameacha majumba yao na mashamba, wamewaachisha watoto shule, wana Biblia wako kiwanja cha ndege. Ni nani hao? Ni Waadventista wa Sabato. Mama, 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 mama. Na wewe ndiye mchungaji wa kanisa. Yaani ikawa unachunga, ndugu yangu, rafiki yangu mtoka mbali, unakuwa unachunga huku ukiangaza kwamba usipomuona mtu leo, inawezekana kaenda huyo. Inawezekana kaenda huyo. Ukiwa na tahadhari za kutosha kwamba ninao wote au, na kumbe unao wengine wamekuangalia hivi, lakini imani zao zimeshaenda. Mlipuko ulikuwa mkubwa. Tukashtukia tena Dar es Salaam hapa hapa ameasi tena mtu mwingine mkubwa kabisa, msomi, naye ni dokta. Kuna kanisa hapa hapa Dar es Salaam hapa, tukalisikia sisi huko, hata hatukuja kuliona kwamba lilikuwa kubwa kama hili au lilikuwa jembamba. Sasa Muhando ana kanisa tayari kule Dar es Salaam. Tukazani tumesalimika kule mbali, kusafiri kuja huku kujifunza na kurudi kuhubiri. Tukashangaa kuna watu wanahubiri hivyo hivyo Geita, kuna watu wanahubiri hivyo hivyo Kigoma, kuna watu wanahubiri hivyo hivyo huko kila kona. Nini? Wanafunzi wa huku. Nakwambia ilikuwa ni mshike mshike. Leo una washiriki hawa, kesho hauna. Nakumbuka siku moja tu wakati ambapo nilijaa hasira. Nimeitisha kama mkutano kangu kama mtaa kama hivi, nimekusanya washiriki wangu na tukwaya twangu hapo. Lengo nikiwa kwamba hapa ndio pa kuendelea kutibu watu wako ndugu yangu. Maana kila kona nashikia huku alipita Manyagori juzi, Manyagorism, huku amekuja tena fulani hatujakaa sawa, fulani naye ameshaenda. Kama jamani jamani, inabidi niitishe. Nikaanza kupiga semina. Yale majamaa si yakaja. Moja likaja likawa nikiwa na ubiri huku lenyewe liko kwa kule nyuma linawakusanya. Ukisema kwamba jamani, unajua mambo mengine ni udanganyifu, lisema hakuna. Angalieni hapa Pambano Kuu inasema. Yaani unahubiri na yenyewe linahubiri kule. Kwa hiyo washiriki tena wale mashabiki sasa, wengine wanasikilizia, sema wakisikilizia huko wanasikiliza tena huko. Wanasikiliza huko wanasikiliza. Niliposhuka hapo nikaenda nikamwambia rafiki, tuheshimiane. Mimi hapa nimeita mkutano wangu halali vyetu vya Waadventista wa Sabato. Wewe kwa kuwa umeshatokamo, sina wewe mtu wa Mungu uende tu katafute mahali na wewe pale uitishe, uanzishe, uhubiri hapo. Kwa nini kila siku kuja hapa? Kwa nini kila unakuja hapa alafu unakusanya watu, mimi nahubiri na wewe unahubiri hapo? Hivi unaona ni jambo zuri hilo? Anasema kwa nini? Watu ni wa kwako. Hawa watu ni wa Mungu. Alafu mimi nikiwa pale wananiuliza wenyewe. Niache kuwajibu. Majamaa wana kiburi. Sema, hao watu ni wa Mungu, sio wa kwako. Wameniuliza wao. Ikabidi niwe na wajibu. Kama sasa kama mnajibizana mwe mnaondoka basi. Mimi sikatai kama kuna watu umepata wateja, beba, toka, tutahubiri, tutajaza. Nikaniambia tu kwamba kwanza wewe ni mgeni mpya mpya tu umekuja kuja. Haya maeneo zetu. Nikamwambia nakuonya kesho usije. Kesho akaja. Nikahubiri, anahubiri, nikahubiri, anahubiri. Wazee wa kanisa wakaja kuniambia tena, pastor, nipo shuka tu na pastor. Ile jamaa tena linakusanya watu kule. Ambia lakini nyinyi wazee wa kanisa mbona mnamwacha akusanya? Kwamba utafanyaje ukisogea pale na wewe unapata mafungu tu, ni mafungu tu.
Nakwambia. Nikamfuata. Mimi nimetumwa na Bwana kwenda kuchunga kondoo, siwezi kukuacha. Nikamfuata. Nilipomfuata nikamtangazia mambo mawili. Leo, kesho kama utakuja, aishivyo Mungu aliyenileta hapa, siku ya tatu kama nitakuona umejaza kikombe, ndipo utajua nililetwa na Mungu hapa. Jamaa sasa wanasema na usituishie, akawa anaongea huko anachukua baskeli, na usituishie na laana bana, wewe vipi bana, na tutishieni, kanisa ni la wote. Akawa anasukuma baskeli yake anaondoka, lakini nikamwambia sitaki nikuone tena kwenye huu mkutano mara ya tatu. Na nilikuwa na fungu kwamba kama angekuja mara ya tatu, Paulo akasema hili jua unaloliona lione tena. Akaenda moja kwa moja yule mtu wa Mungu. Wiki zikapita kadhaa hivi, kama mwezi mmoja, tukaenda kambi. Likaja tena kwenye makambi li jamaa. Wageni wangu wanahubiri kama hivi, lenyewe liko kwenye kona kule chini ya mchongoma. Yani na washiriki na nyinyi. Washiriki wanahama mmoja mmoja wanaenda. Yani sijui ni tutamu sana tule twa kuongopea ongopewa, twa uongo uongo. Imekusanya tena watu. Wakaja tena wazee wangu. Lile jamaa limekuja tena, mchungaji leo nalikemea gari linaondoka. Liko kule kila wakihubiri huko liko pale. Nikamfuata tena. Nikamwambia rafiki, ni mara ngapi yale yaliyonyooka ya Bwana utaendelea kuyapinda? Ni mara ngapi penye nuru utaendelea kuweka giza? Ni mpaka lini Mungu anakusanya wewe una kama utakuja tena mimi sitakufuata, Mungu atakufuata. Sema, na wewe bwana usitutishe, mimi nakuja kwenye makambi hapa. Kesho yake akaja, sikumfuata, sikumsemesha, akafanya mambo yake, akaondoka, akapanda baskeli. Anapokaribia nyumbani kwake anakata kona, baskeli ikawa tu kama imekata mchanga, akadondoka mpaka leo. Alidondoka hapo, wakawahi, wakamzoazoa, peleka ndani, alikufa hata kambi alijaisha. Yuko Mungu lake. Mungu analo kanisa lake. Kwa gharama kubwa Yesu alitoa damu yake kulinunua ili kanisa. Wahurumieni. Ukiona mtu analizomea, analitukana, analivuruga, analiharibu, muhurumie. Ila wewe kwako changamka, ukakiinue kichwa, maana ukombozi wako umefanya nini? Maana unabii umetimia. Mpaka leo tunahangaika kuziba mapengo, kufukia mashimo yaliyochimbwa. Kanisa la Mungu limetembea kwa kuchimbiwa mashimo. Mnatembea kidogo, watu wanamkataa Roho Mtakatifu, wanafika mahala wanasema hakuna Roho Mtakatifu. Wamechoka kumkataa Roho Mtakatifu, sasa hivi wanamkataa Yesu, sio Mungu kabisa. Wanasema Yesu sio Mungu. Unajua shetani anashangilia kiasi gani, anafurahi kwamba hawa nimewamaliza kabisa, nimewamaliza, ni wa kwangu sasa, hawaendi mahali popote. Mchana wa leo ninapenda tu kusisitiza maneno haya ya Yesu wakati anazungumza ule unabii. Anasema fungu la 25, kutakuwa na ishara katika jua. Kwa nataka tuelewe mambo haya yafuatayo. Nauzungumza Yesu, kwanza ulikuwa umelenga kutimia wakati wa Yerusalemu, Roho ya nabii nasema ulikuwa na vituo viwili vya kutimia. Kuna mwingine wa kutimia AD 70, na kuna mwingine ni dalili ya kuja kwake, na kuna mwingine ulikuwa ni wa mwisho wa dunia. Lakini ulikuwa umefungwa katika mafurushi mawili. Kutakuwa na ishara katika jua. Ishara katika jua. Jua kiunabii ni Yesu Kristo mwenyewe. Jua ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kutakuwa na ishara, kutakuwa na matukio ya kiunabii, kutakuwa na dalili za kuonyesha siku za mwisho tunazisogea kupitia kwa Yesu Kristo mwenyewe. Sasa hivi Yesu yuko vitani, anapigwa vita Yesu. Tulidhani vita hivyo ni vya Waislamu tu wanaosema Mungu hakuoa, Mungu hajazaa. Sasa wamebadilika na Wakristo, na Wakristo nao wanasema Yesu sio Mungu. Hiyo ni ishara katika jua lenyewe. Yaani yule mtunza nuru mwenyewe, yule Mungu mwenyewe aliye na nuru ya kwake, ambaye nuru yake ndiyo inaangaza kwa wengine, yeye mwenyewe sasa hivi ishara iko kwake. Nanyi muyaonapo mambo hayo yaanzapo kutokea, wakimnenea Yesu aliyejua sio Mungu, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu. Kama hujawasikia utawasikia kesho. Anasema mwezi, maswala ya kiunabii, mwezi unasimama kwa manabii. Manabii walipewa ujumbe kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Yesu Kristo. Wao nao wakauakisi kwenda kwingine. Kwa hiyo kiunabii anapozungumza mwezi, anazungumzia chombo ambacho nuru sio ya chenyewe. Hakitunzi nuru, yani nuru sio asili yake, ila kinapokea nuru na kutoa nuru. Hata mimi na wewe ni mwezi, kwa sababu tunapokea nuru na kutoa nuru. Jamani, haleluya. Yaani unayapokea maandiko kwa Bwana, unayaaksi kwa wengine. Kwa hiyo anasema hata katika nuru, hata katika mwezi kutakuwa na ishara, kutakuwa na dalili za siku za mwisho. Leo hii kama kuna vitu vinasumbua wengi ni mambo ya kiunabii. Kila mtu ana tafsiri zake za kiunabii. Bado hata vitabu vya roho ya unabii vya Sister White watu wanavitafsiri kama wanavyopenda. Hawavitafsiri katika muktadha wenyewe ambao roho alilenga. Hapo kuna ishara. Ukiona roho ya unabii inapotoshwa, unabii wa Danieli unapotoshwa, unabii wa Ufunuo unapotoshwa, ni dalili ya kwamba tunakaribia mwisho. Changamka, ukiinue kichwa chako. Nyota, ya kwamba kutakuwa na ishara pia katika nyota. Fungu hilo la 25 katika hiyo ya Luka 21 kutakuwa na ishara katika nyota. Nyota zinasimama kama ishara ama alama ya kuwakilisha mitume 12. Injili inayobebwa na mitume hawa 12. Hata katika injili kuna maruerue, kuna upotofu mwingi unaoletwa kupitia katika injili. Injili zinazotolewa hazijanyoka, sio sahihi. Injili tu ya kucheza cheza, injili tu ya kurukaruka, injili tu haleluya, haleluya. Wakati fulani niko Mwanza pale na rafiki zangu tunatembea tembea, tukapita karibu na likiwanja, maviwanja yale makubwa kama ile la furahisha pale, tukakuta mavyombo. Hata jana tulikuta mavyombo fulani na mahema hapo, kuta mahema na vyombo. Kwa kweli kwa jioni nikamwambia wenzangu kwamba hebu tusimame kidogo. Akasema ah bwana, hawa ni walokole. Akasema ngoja tusikie, tusimame kwanza tu tusikie kuna nini. Wakaanza mapambio, mapambio. Baadaye ndugu yangu, baada ya mapambio mapambio hayo, ili ujue injili zipo za ajabu sasa hivi, lakini zote hizo ni dalili ya kuja kwa Kristo. Changamka. Baadaye tukaona gari inasogea, gari inasogea. Gari iliposogea nyimbo zikabadilika, watu wakaanza mama, baba huyo, baba, iyo, Baba baba huyo, baba baba huyo. Watu wana matawi, wengine wana vitambaa, wanazungusha. Gari kasogea, wanawake wakaenda sasa vitenge vitenge ase. Kasema ese wahubiri, kumbe sisi wahubiri wengine ndugu yangu tuna hasara, hatujawahi kutandikiwa hata vitenge vya kukanyaga ndugu yangu. Jamaa anatandikiwa vitenge vya kukanyaga, watu wanatandika vitenge huku wanaimba baba baba huyo, baba baba huyo, baba. Nikasema mama mama mama. Na wanawake ndugu yangu kwa shangwe hawa ndio mnachanganyaka na wahubiri nyie. Jamaa likashangiliwa, lilipotoka ume jamaa tolu kabisa likasimama, likawa linapunga mkono, linatembea sasa kwenye vile vitenge vilivyotandikwa ndugu yangu, linaenda pale kwenye kamimbari. Na mimbari zao ndugu yangu ni gari nzuri, imetengenezwa, imefungwa kabisa. Nakwambia jamaa likapanda pale juu. Sasa lilipopanda pale kasema nina wasalimu wote. Yaani hiyo tu salamu, wanawake wanatawanyika kiwanjani. Nikasema jamani jamani, wenzangu wananiambia bwana twende. Nikamwambia kwenye za hivi tusimameni kwanza tusikilizie. Kwenye za hivi sisi huwa ndio tunachukua matukio. Tukasimama tuko barabarani mbali kule. Alikaanza kusimulia, nilikuwa Dodoma, vipofu wawili walifumbua macho na vilema wakatembea. Wanawake nakwambia vitambaa na matawi. Akasema ye. Baadaye akasema tena sasa nilipotoka hapo nikawa Arusha, mji mzima wa Arusha ukazizima. Amen. Sasa wenzangu wakaendelea kunishughulikia, Paulo bwana tuondoke, mtu wa Mungu hapa. Nikamwambia ngoja tumsikilize anakoelekea. Anakoelekea kwanza tusikilize, maana ni mhubiri mwenzetu huyu, tumsikilize anakoelekea. Ndipo nataka nikwambie kuna injili za ajabu. Hata kwenye injili kuna dalili za kuja kwa Yesu. Kwenye unabii unaotolewa wa ajabu unaonyesha kabisa ni udanganyifu, ni dalili za kuja kwa Yesu. Baada ya hapo jamaa likasema leo naanza kwanza kuyafungua maandiko hapa. Fungua maandiko. Ufunuo 13. Nikawaambia wenzangu tayari hiyo inaitagwa gusa unate. Gusa unate. Amerukia hiyo. Ngoja tusikie anaisemaje. Ye. Sijawahi kusikiliza ndugu yangu unabii wa hivyo, hata kama ni Pathfinder. Yaani hata PF hawezi akaeleza hivyo ndugu yangu. Unaelezaje? Hata PF hawezi kueleza hivyo. Jamaa likasema ndio. Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka katika bahari. Haleluya. Amen. Yaani mimi nikawa natamani kwamba nyie wanawake acheni kufanya hivyo, anyooke tuone anakoenda. Siri jamaa kalisoma fungu. Lipomaliza kulisoma fungu likasema mnyama litatokea katika bahari kuu. Hilo ndilo mpinga Kristo, litakuwa likubwa sana. Haleluya. Nikasema mama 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 mama. Baadaye nikasema lile limnyama limpinga Kristo litakuwa likubwa, mgongo wake utaonekana dunia nzima. Sasa nikajiuliza, mlima mrefu kabisa duniani unaitwa mlima gani? Unaweza ukauona hapa. Wa pili kwa urefu duniani ni mlima gani? Kilimanjaro, si ndio? Si ndio? Hata katika Afrika ndio wa kwanza. Ukiwa hapa Dar es Salaam unaweza ukaiona Kilimanjaro. Ikiwa hata wanaoishi Moshi kuna wakati hawaioni paka hali ya hewa ikae vizuri. Huyu jamaa anasema injili gani ya kitoto hii? Eti lile limnyama litaonekana dunia nzima, mgongo wake litaanza kutembea, linakanyaga tu magorofa, likipiga hivi Nairobi haipo, likipiga hivi London, likipiga hivi Paris, likipiga hivi, likipiga hivi, dunia nzima itakanyagwa kanyagwa, watu watakufa, watamwaga damu, watajikomboa kwa damu yao. Haleluya! Watu kumbe jamaa anatafuta kona ya chorus ya watu wake. Lakini wale waliookoka ndio waliookoka, ame, waliookoka ame, tutakuwa tumeshanyakuliwa kufumba na kufumbua.
Mama, watu amen, kwamba limunyama litakuja limpinga Kristo, wao watakuwa hawapo, wameshanyakuliwa, wameshaenda majuu, kwa hiyo wana nafuu, hawana shida, kwa hiyo limewapa nafuu. Lijama nikamwambia haleluya, amen. Ndugu yangu kale kaliko takata kabisa kana kitambaa, kakakimbia mpaka kule mbele, kakaenda kwanza kakampepea pepea yule jamaa, pepea, pangusa, kakaanza kupangusa na viatu. Nikasema nahubiri sana mpaka Dar es Salaam sijapangusa kiatu. Kumbe kuna mahala kuna soko la wahubiri. Kumbe wahubiri wa huko wana soko namna hii. Baada ya kusema hivyo kwamba kanisa waliookoka kufumba na kufumbua watakuwa mbinguni, watakuwa wamenyakuliwa, hawataingia kwenye mateso. Mliookoka wote hakuna mateso. Haleluya, amen. Weka pambio. Sikawekwa ndugu yangu. Kufumba kufumba, navuta magita di die die, kije kije kije, kufumba na kufumbua kanisa litanyakuli, yeah, kufumba na kufumbua, yeah, kanisa litanyakuli, yeah, kufumba. Wewe imba, cheza, luka, cheza, luka, maana utakuwa umeshanyakuliwa mateso. Kufumba na nakwambia sasa ikawa vurugu ndugu yangu, yeah, kufumba na kufumbua, yeah, kanisa litanyakuli, yeah. Na kina mama ndugu yangu akishaona wanaambia cheza, mkatikia Yesu. Ukikazana sana, labda wewe mchungaji, yule mdada anaangalia anaona kwamba labda mchungaji anaona mimi nategea, kwa hiyo inabidi niongeze speed kidogo, maana kufumbua kanisa niwe nazungusha, awe anaona kidogo angalau kwamba sitegei na hata huku nyuma pako sawa. Uwanja ukachafuka. Ndipo nikawaambia wale wenzangu kwamba tayari sasa matukio tuondokeni sasa. Shale kodi. Jamani, haleluya. Kanisa la Mungu aliye hai, mafundisho yake yamenyoka, yamejengwa juu ya mitume na manabii kwa ukweli. Unajua hata hivyo unamhurumia kwa sababu Ufunuo 12 inasema wale waliopewa ushuhuda. 12:17, joka akamkasirikia yule nani? Akaenda zake afanye vita na wazao wake waliofanya nini? Hao wazishikao amri za nani? Na kuwa na ushuhuda, sio amri, na kuwa na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hiyo waliopewa ushuhuda wa Yesu, ila tu labda wauvuruge, ni masalio wenye kushika amri za Mungu, ndio wamepewa ushuhuda wa roho ya unabii na unabii. Hao ndio wana wa unabii. Sema amina. Tunapolihitimisha kambi hili, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu. Unapoona machafuko yanaibuka makanisani, mafundisho machafu yanakuja, chafu zinaibuka, zinapingana na roho ya nabii, zinapingana na Mungu, zinapingana na Biblia, zinapingana na viongozi, vinapingana na taratibu za mfumo wa kanisa la Mungu aliye hai. Mfumo wake nao ukipingwa tu umepingana na Mungu. Usigongwe na unabii. Hata kuna washiriki ndani ya kanisa anahojihoji na yeye naye ana dalili ya kuonyesha dalili za kuja kwa Yesu. Sema hivi huyu mchungaji hivi mtaa kitu gani? Conference wameleta matangazo. Matangazo kitu gani? Conference wameleta maelekezo. Maelekezo field ya nini kama kanisa? Sisi kama kanisa, ukitaka kupinga mfumo wa utaratibu wa kanisa, unapingana na Mungu mwenye mfumo huo wa kanisa. Maana kanisa lilipangwa, liliandaliwa, liliwekwa huku nabii akiwa yuko hai, Ellen G. White ndiye aliyesema iwepo General Conference. Ndipo makonferensi yalipangwa, ndipo makanisa yalipangwa. Ukiukataa tu hata ule mfumo, una dalili ya kuugua, una dalili ya kuharibikiwa. Simama na Yesu mwenye kanisa katika kanisa lake.
Tulia. Nanyi muyaonapo mambo hayo yaanzapo kutokea. Mchana wa leo ni waage watu wa Bunju na watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wote kutoka katika sehemu mbalimbali. Kaa kama mtu, chukua tahadhari katika maisha yako. Hata yule uliokuwa unamwamini na kumwelewa, ukimwona ameanza kuzungumza vitu tofauti, chukua tahadhari juu yake, maana hujui alikolala. Nimekwambia sisi kule tulivamiwa na mtu, kumbe ameshachukuliwa na Reformer Movement, ameshachukuliwa, hatuna habari. Tukabeba tukaweka wapi? Mimbarani. Kilichotushangaza tu ni pale mimbarani kwamba huyu jamaa leo amenogewa nini? Tusimame tuombee sadaka, anapiga magoti. Anapiga magoti. Sema jamaa ana utamu wa magoti leo mbele. Anapiga magoti. Wotoka hapo anambia bwana, kulikoni ndugu yetu leo magoti ilikuwaje? Akamwambia ndivyo utaratibu unavyotakiwa. Akasema oho. Akamwambia bwana, hatukujua. Tungejua basi ungefika hata kufika huko. Usingepaka. Ila sasa hatukujua ndugu yangu kwamba kumbe umeshajeruhiwa kiasi hicho. Akasema sio kujeruhiwa tu, na nyinyi nataka mufuate, maana testimony ile ya tatu. Nikamwambia hakunaga hata hivyo kitabu kinaitwa testimony. Basi kama sio hivyo, Elelightingisi. Nikamwambia Elelightingisi. Nikamwambia leta kitabu cha Ellen White hapo kama unacho. Akatoa kablasha. Nikamwambia hili ni kablasha. Ndilo waliloniletea. Limeandikwa kwamba Mama White aliona kanisa, Yesu ameshuka, shetani ndiye analiendesha. Nikamwambia hili kablasha lako hili, naomba ulete kitabu chenyewe. Sema hii ndio Ellen White. Utakutana na wenye Ellen White ngisi. Utakutana na wenye testimony ngi. Simama kwa Yesu. Haleluya. Simama. Utakutana na wajanja, wasomi kabisa wenye kupapasa midomo tu kwamba yes, you know, Testimony for the Church volume 4. Mwambie twende vizuri. Lete hapa hiyo volume 4 kwanza. Na Mungu ametujalia sasa hivi wasomi tuko wengi, unatikiswa nini humu ndani? Kuna mtu anakuja kukutisha tena na Ellen White hapo. Na Ellen White ziko ngapi sasa hivi? Unaiita tu hata kwenye simu yako hapo. Weka app iliyoandikwa Ellen G. White. Vyote vya Ellen G. White tukae navyo kwenye simu yako hapo. Uki apply tu, ukiomba inakaa hapo. Akisema Ellen White, tan, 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 unaambia hii hapa. Sema testimony ngi, unaambia testimony ngi. Haya. Unamwambia hii hapa. Ulikuwa unataka ukurasa wa ngapi? Ukurasa sasa, hebu angalia wa 304 hivi. Kienda wa 304 anaambia tusome. Maana sasa hivi hapa wasomi wako wengi. Hili kanisa sasa hivi yani wasomi ni wengi. Kwanza kwenye kwaya kama hii unaweza kukuta hakuna hata aliyeishia darasa la 7, wote waliishia form 4 na kuendelea. Jamani, haleluya. Hata 7 na unakaa tu unavaa kama ulikuwa gepo kule yani. Kama ulikuwa gepo wakisema kwamba biology, unavaa kiukweli biology Wote mbona wana sura tu za form 4 na kuendelea hapa. Form 6 degree, diploma, degree. Halafu mtu anakuja anakuambia you know Enlight, unamwambia Enlight kitu gani? Ngoja tu kwenye simu hapa hapa. Sha, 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 hapa. Haya, twende sasa. Hakuna. Ni udanganyifu. Ila mpaka sisi wenyewe tukutwe tumeshakula mafundisho. Ukutwe una mafundisho ndani, ukikuta una njaa, huna neno, huna mafundisho humu ndani, kakikuwekea yale ya sumu, ya sumu ya kitangulia, unaleta yale mazuri sasa. Sumu. Tanguliza mazuri ya sumu yakija yanaishia pale, ya, mazuri yako chini. Haleluya! Penda kujifunza neno la Mungu. Nasoma fungu letu tulilopewa la mwisho. Basi Mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Hatutawazuia, acha waje, acha yatukie, acha waonekane, acha waseme, acha waseme kanisa limefanya hivi. Hizo ndio dalili zetu. Yaani ukimuona tu kwanza unaweza kumwambia aisee, nashukuru leo nimekuona, nimeiona dalili ya kuja kwa Yesu. Kwa nini? Anambia wewe ndio ndagu yetu. Yaani ingekuwa Kisukuma, wewe ndio ndagu yetu. Yaani wewe ndio unabii wetu wako tunaangalizia kwamba Yesu amekaribia kuja, kwa sababu kuna wanaolitukana kanisa wapo sasa hivi, Yesu amekaribia. Naambia endelea ndugu yangu, wewe ndio kadalili ketu. Sije tukapoteza hii dalili. Utamwona anasema kwamba msinifanye niwe dalili. Acha sasa, rudi kanisani. Jamani, haleluya! Wangapi anasema mchana wa leo, Bwana nisaidie nikasimame saa ya dhoruba, saa ya pepeto, saa ya kutikiswa, saa ya mitikiso inapolitikisa kanisa, Bwana nibaki nimesimama. Punga mkono wako. Je, unaweza ukasimama wakati waimbaji wanakuja kuimba hapa? Mungu atusaidie tubaki ndani ya kanisa, tubaki ndani ya ukweli, tubaki katika kanisa lake mpaka Yesu anapokuja. Kambi la mwaka kesho, tuje tena, tuje tena.